Ni bora kabisa, ni bora kabisa mpendwa, na wewe unanitazama na kunisikiliza, ni bora kabisa, ni bora kabisa kuwa kipofu kweli kweli, ili usipatikane na hatia ya dhambi, kuliko kusema kwamba unaona basi unapatikana au unakuwa na hatia ya dhambi. Maana hii ni tatizo kubwa ya watu wengi katika kizazi tulicho nacho. Wanaamini kwamba wao wanaona, wao wanafahamu, wao wanatambua, wao wanauelewa, wana ujuzi mwingi sana. Kwa hiyo wengi wao wamepatikana na hatia ya dhambi kwa sababu hawakubali kuwa vipofu. Lakini mimi siku ya leo nakwambia kwamba ni bora kabisa, ni jambo jema wewe uonekane kipofu kweli kweli, kipofu kwenye mambo ya Mungu, waone kwamba wewe ni kipofu, kipofu kweli mpendwa, ili kwamba usipatikane na hatia ya dhambi, kuliko wale wanaosema kwamba wao wanaona basi wana hatia ya dhambi. Hili ni swali ambalo Mafarisayo walimuuliza Yesu. Wakamwambia hivi, wanamuuliza Yesu, je, kweli sisi ni vipofu? Na haya ni maswali ambayo watu wengi wanakuwa wanauliza unapowaambia wewe acha kwenda kwa nabii wa mafuta, nabii wa upako, nabii wa maji, acha kwenda kwenye makanisa ya watu wasiokemea dhambi. Watakwambia mimi sio kipofu, naona, najua ninakoenda, yule ni mzee wa upako, mtenda miujiza, au sijui nini. Naambia acheni kuwafuata wanadamu. Wanasema sisi tunafahamu, tunauelewa. Wewe wanakwambia wewe haujaona, wewe ni kipofu, bado uko nyuma sana, unahubiri injili ya watu kutubu dhambi. Wanakwambia wewe haujafunguliwa macho, macho yako bado ni kipofu. Na ndiyo maana nakwambia mpendwa, katika dunia ya leo ni bora wewe uonekane kipofu, bora wewe uwe kipofu kweli kweli, ili kwamba usihesabiwe kuwa na hatia ya dhambi, kuliko kusema ninaona, ninafahamu, nina ujuzi, naelewa, mimi naona, na mwisho wake unahesabiwa kuwa na hatia ya dhambi, hatia ya dhambi. Kwa hiyo mpendwa, wewe mwenyewe ndo unatakiwa kujichunguza hapo ulipo. Je, wewe ni kipofu kweli kweli au wewe unaona? Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, popote pale ulipo. Mpendwa, na wewe mtazamaji, na wewe unanisikiliza katika siku ya leo, ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu kutoka hapa hapa katika Redeemer Ministry au Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Mpendwa, ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote akipaza sauti na kusema iweni nuru na iweni watakatifu. Wapendwa, tunaishi katika nyakati za mwisho. Pendwa, hii ni saa ya mwisho, saa ya mwisho mpendwa. Wewe usikae hapo ukidhani kwamba kesho utakuwa unakimbia biashara kwako mpendwa, kwamba utajenga majumba mazuri, kwamba wewe utakuwa bilionea. Mpendwa, usikae hapo ukitafakari sana mambo ya miaka 500 huko kama wewe utakuwa hai. Anakwambia safari hii haitabiriki mpendwa. Garanti moja ulionayo wewe na mimi mpendwa ni kwamba tutakufa siku moja. Yaani hakuna awezaye kuzuia.
Kifo kwako mpendwa, uwe sehemu gani, kwenye taifa gani, kwenye nchi gani, wao wameendelea kiasi gani, kifo is a must. Kwa hiyo ni vema wewe uandae maisha yako, andaa maisha yako, tengeneza maisha yako. Na kutengeneza maisha yako mpendwa, sio kukimbilia kanisani. Tengeneza na Yesu, tembea na Yesu, ongea na Yesu, enenda na Yesu mpendwa, siku zote, wakati wote, kila pumzi unayoivuta, kila pumzi mpendwa unayoivuta, lazima utembee na Yesu. Na ndio maana mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe ambao mpendwa unasema kifo na upofu wa kiroho. Yaani wewe hapo ulipo, je, wewe ni kipofu kweli kweli au wewe unaona? Na ni kwa nini mpendwa ni bora au ni vema kuwa kipofu kweli badala ya kuwa mtu ambaye anaona, kama wengi wenu mnavyodhani kwamba mimi ninaona, mimi najua ninachokifanya. Na hapa tunaongelea mambo ya kiroho mpendwa, tunaongelea habari za ufalme wa Mungu. Sio kwamba ni kuona kwa kuwa wewe una macho haya, wewe haujazaliwa kipofu. Maana ukisoma mpendwa katika kitabu cha Yohana hapa sura ile ya 9 ukianzia mstari wa kwanza utaona habari za mtu ambaye alikuwa amezaliwa kipofu, na ni mtu ambaye alikuwa ameteseka kwa muda mrefu, amehangaika hadi pale Yesu alipofika pale alipokuwa anakaa yule mtu ambaye alikuwa amezaliwa kipofu. Maana watu wengi walikuwa wanajiuliza, hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajiuliza, wakamuuliza swali hili Yesu Kristo akamwambia, je, huyu mbona amezaliwa na upofu wa ajabu sana? Aliyekosea ni nani? Aliyetenda dhambi ni nani? Je, ni wazazi wake au ni nani mpaka huyu azaliwe kipofu? Yesu akawaambia, wapendwa, hapo hakuna aliyetenda dhambi hapo. Huyu amezaliwa kipofu ili kwamba kazi ya Mungu itendeke mpendwa. Huyu amezaliwa kipofu ili kwamba watu washuhudie uweza na nguvu za Mungu kupitia mtoto au mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Na ndio maana wapendwa, tunawaambia siku zote, uponyaji haupatikani kwenye maji, uponyaji haupatikani kwenye mafuta, uponyaji haupatikani kwenye udongo, uponyaji haupatikani kwenye mchanga, uponyaji haupatikani kwenye vitambaa wanavyowauzia hawa manabii wa uongo na mitume wa uongo, watumishi wa uongo, majambazi. Ponyaji mpendwa haupatikani kupitia hizo nguo za upako wanazowauzia. Maana mtu mwingine atasema, sasa wewe mbona unasema hivyo? Hapo mbona Yesu alitema mate, alichukua udongo akatema mate akampaka? Pendwa, huyu ni Yesu, hajatuambia kwamba miujiza iwe inatendeka katika njia hii. Ni kwa jina pekee, jina la Yesu Kristo. Na ndio maana haijaandikwa sehemu yoyote Yesu akasema kwamba na ninyi anzeni kuwauzia watu udongo wa upako. Huu ni ushirikina mpendwa. Ponyaji unapatikana katika jina la Yesu Kristo. Sasa napenda nikuulize hapo ulipo mpendwa, je, wewe hapo ulipo, wewe unayenisikiliza, wewe unanitazama pendwa, sijui uko mahala gani, sijui uko katika taifa gani, sijui uko katika bara gani, labda uko hapa Amerika ya Kaskazini, labda uko bara la Ulaya, labda uko Afrika katika nchi za Afrika Mashariki, labda uko Australia, Wewe ni mtu unayejua Kiswahili, unayeongea Kiswahili kwa katika bara la Asia, na kuuliza mpendwa, je, umejiandaa vya kutosha? Je, wewe unakubali kuwa kipofu ili kwamba usihesabiwe kuwa na hatia ya dhambi? Maana mpendwa, huyu mtu, huyu kipofu, huyu jamaa aliyekuwa amezaliwa kipofu, baada ya kupokea muujiza ule, Mafarisayo hawakupendezwa na jambo lile, wakataka watu wasiamini lililotokea, wasiamini kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, kwamba anatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu, na kazi anayoifanya mpendwa ni kudhihirisha utukufu wa Mungu. Maana wao walikuwa wanajidai wao ni watoto. Walikuwa wanasema sisi baba yetu ni Abraham. Walimwambia Yesu. Sasa Yesu anawachunguza, anawaambia acheni ujinga, acheni kujidanganya wapendwa, maana ninyi mngekuwa ni watoto wa Abraham, basi mngetenda na kufanya na kufuata yale aliyotenda yeye. Lakini akasema ninyi hamtokani na yeye, na huyo sio baba yenu. Na ndivyo ilivyo mpendwa. Angalia huu mpango wa dini moja, wanasema sisi sote ni watoto wa Abraham. Wawapotoshe ninyi vipofu ambao mnasema oh, sisi tunaona. Maana ninyi sio hata vipofu. Ninyi mnaamini kwamba oh, sisi tuna macho tunaona. Maana ndio ukengeufu ambao umetapakaa na kujaa duniani kote. Watu wanaamini kwa sababu ya levels zao za education, wanaamini kwamba wanaona, they see, they understand, wanaufahamu, wanauelewa, lakini kumbe imekuwa ni ukengeufu. Watu kutomtii Yesu, kushindwa kumfuata Yesu, wanafuata wanadamu wenzao. Kwa hiyo hawa Mafarisayo walipotambua kwamba jamaa amepokea ponyaji, wakaanza kumhoji yule kipofu. Wanamuuliza maswali, nani aliyekuponya? Imekuwa kuwaje? Ni kweli wewe ulizaliwa kipofu? Ilikuwa ni heka heka kubwa sana, mpaka na wazazi wao wakawaleta, wanasema ni kweli huyu alizaliwa kipofu. Mpaka wanauliza wazazi wao, wazazi wa huyu kipofu, ni kweli huyu ni mtoto wenu ambaye mlikuwa mnasema ni kipofu? Sasa inakuwa kuwaje huyu apate kuona? Maana hawa Mayahudi walikuwa hawaamini kwamba huyo mtu alikuwa amezaliwa kipofu. Naona sio kwamba alikuwa hawajawahi kumuona, walikuwa wanamfahamu wazi. Kwa hiyo lakini hawakutaka kuamini. Sio kwamba hawakutaka kuamini kwamba haja, yaani hii ni roho ya kishetani ambayo ilikuwa inatawala roho zao, hawataki kukubali. Sasa na wazazi wa yule mtu wakathibitisha Na cha kusikitisha mpendwa, huyu mtu aliwaambia wazi, aliyeniponya mimi anaitwa Yesu. Lakini bado wao wana upinzani, wao hawataki kuamini. Mpaka wanamwambia yule jamaa aliyepokea uponyaji, wanasema yule ni mwenye dhambi. Na jamaa kwa kuwa yeye alijua mateso ambayo alikuwa anapitia, akasema haya mimi ya dhambi hayanihusu. Ninachofahamu nimepokea uponyaji na yeye ndiye ameniponya. Kwa hiyo hawa watu naona walikuwa na upofu wa kiroho kama ninyi mnaosema mnaona, maana Mayahudi hawa ndio walikuwa wanadhani au wanaamini wanatokana na Abraham, wanajua Biblia, wanajua Agano la Kale, wamelitunza agano, wamezitunza na kuzitii sheria za Musa. Sasa inaonekana Yesu anafanya yale ambayo wao hawakutarajia, yani wanaona kwamba yanapinga yale ambayo wao wanayatunza, wanayatii, wanafuata. Sasa ndio maana hapa wanapata shida sana kuamini. Kwa hiyo hata na wewe angalia, jichunguze hapo ulipo, usije ukapotea mpendwa. Maana wao bado wanakalia kufahamu tu. Tunajua habari za Musa, habari za Musa, lakini huyu mtu huyu anayetenda maajabu haya, habari zake hatuzijui. Kwa hiyo mpendwa, ukiangalia na kutazama katika dunia ya leo, ndivyo ilivyo. Watu wengi au walokole wengi siku hizi wanawatambua manabii wao, wanawatambua wachungaji wao, wanawatambua wainjilisti wao, wanawatambua manabii wao na mitume wao wa uongo hawa na watenda miujiza wa upako wao, ndio wanawatambua na sio Yesu. Sio Yesu mpendwa. Yaani mtu anapokea uponyaji hata haujatokana na jina la Yesu au kwa jina la Yesu Kristo. Watu nakutana na shangilia, amepokea uponyaji. Pendwa, huo sio uponyaji, hiyo ni miujiza ya kishetani, ya kishetani. Maana uponyaji wa kweli unapatikana katika jina la Yesu Kristo. Maana hawa Mayahudi, hawa Mafarisayo walifikia hata wakati wanamwambia yule mtu aliyepokea uponyaji, wakamwambia, walimfukuza wakamwambia atoke nje. Walikuwa wanamwambia wewe ulizaliwa katika dhambi, kwa sababu alikuwa na upofu. Wao waliamini kwamba alizaliwa katika dhambi. Na wewe hivyo hivyo mpendwa, umeokoka ukampokea Yesu Kristo, watu wanafahamu ulikuwa mtenda dhambi mkubwa, na leo wewe ndio unakemea dhambi kuliko watumishi wengine wote duniani. Wanakwambia wewe acha. Kwa hiyo wewe umeokoka okoka tu majuzi ndio unahubiria dhambi kuliko sisi. Sisi tumeanza kuhubiri kabla ya wewe, tunajua hayo yote.
Wanakwambia hizo ni injili ambazo zimepitwa na wakati. Acha tuhubiri injili za kisasa, maji na mafuta ya upako, chumvi, utajiri, mali na pesa na uzinzi. Acha watu wajifanyie mambo yao. Haya ni makosa ya kawaida kawaida, kufanya uzinzi na umaraya. Hawa ni mashetani na walaniwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo mpendwa, tunataka kujifunza juu ya kifo na upofu wa kiroho, maana wengi wenu mmesha kufa kiroho, wengi wenu mmekuwa vipofu wa kiroho. Sio kwamba hamjasoma, wengi wenu mnajidai, mnasema oh, mimi naona, sisi tunaona, na ndio maana mmehesabiwa au mmekuwa na hatia ya dhambi. Kuwa wanyenyekevu, Yaani wewe uwe mnyenyekevu. Yaani neno la Mungu linatuambia kwamba usipoongoka na kuwa kama mtoto mdogo, mpendwa, hauwezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini sasa kwa usomi mwingi mlionao nasema tunaona sisi, na ndio maana unaona makanisa ya kishetani ya manabii yamejaa watu ambao wanaamini au wanajidai kwamba wanaona, na hawa ndo vipofu wa kiroho. Hawa ndo watu ambao wamekufa kiroho. Je, wewe bado uko hai? Wewe ni kipofu kweli kweli, ambaye unasikia neno la Mungu na unajua kweli huyu ni mhubiri, ni mtumishi wa Mungu, au unaona miujiza unakimbia. Mutapotoshwa wapendwa. Tusome maandiko matakatifu hapa katika Yohana 9, tuanzie mstari huu wa 35. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Yesu aliposikia kuwa amemfukuzia nje yule mtu aliyemfumbua macho, alimkuta akamuuliza, je, unamwamini mwana wa Adamu? Yesu anamuuliza, je, unamwamini mwana wa Adamu? Yule mtu akamjibu, yeye ni nani Bwana? Niambie ili nipate kumwamini. Kwa hiyo unaona hata huyu mtu alikuwa hajui chochote, japo alipokea muujiza ule, hakuweza kujua aliyemponya alikuwa ni nani. Sasa alipoulizwa swali hili kwamba je, unamwamini mwana wa Adamu? Sasa anaanza kupata uelewa. Huenda alishasikia mwana wa Adamu ni nani. Akasema, ni nani Bwana, ni nani? Niambie ni mimi nimwamini, nipate kumwamini hapa hapa. Yesu akamjibu, umekwisha kumwona, naye anayezungumza nawe ndiye. Yule mtu akasema, Bwana, naamini. Naye akamwabudu. Akamwabudu Yesu. Lakini ninyi wengi wenu katika kizazi hiki mnawaabudu hao manabii wenu, hao mitume zenu, hao walimu wenu ambao wanapotosha. Kwa nini? Ni kwa sababu wanawaambia hadharani mambo ambayo yako kinyume na maandiko matakatifu. Mnajua wazi wanawaambia mambo ambayo yako kinyume na maandiko matakatifu, lakini tatizo wanasema yale ambayo mnapenda au mnataka kuyafanya.
Na ndio sababu inayowafanya ninyi wengi wenu amkimbilia kwenye makanisa ya mitume, makanisa ya manabii, makanisa ya matapeli wengine wengi ambao wanahubiri injili za upotoshaji, hawahubiri injili ya Kristo Yesu. Wapendwa na ndugu zangu, hizi ni siku za mwisho. Wewe usifuate miujiza, wewe usitishwe na hawa wanaotafsiri ndoto, wanaokuambia ukiota 1 2 3 maana yake 5 6 7. Acha haya mpendwa. Wewe ukishajua mchungaji wa kweli ni nani, basi hauna budi kukimbia au kukimbizwa na hawa maafisi, hawa mambwa mwitu hawa. Na ndio maana mpendwa, tumechaguliwa wakati kama huu ili kwamba mpendwa, tuhakikishe kwamba wewe ni kipofu katika mambo ya kidunia, lakini kwenye mambo ya Mungu mpendwa, unajua kweli hakuna anayeweza kukuhubiria mambo mengine tofauti na habari za Yesu. Lakini cha kusikitisha, siku tulizo nazo, waenda makanisa wengi wengi wengi, wawe ni Wapentekoste, wawe ni Masabato, wawe ni Waromani Katoliki, wawe ni Maanglikana, wawe ni Mamoraviani, wawe ni Mashahidi wa Yehova, wawe ni dini zote duniani, hawataki kusikia injili ya Yesu Kristo. Hawataki kuhubiriwa injili ya Yesu Kristo. Wanapenda kusikia habari za mafanikio, habari za kutoboa kwenye maisha, habari za kuwa matajiri. Na ndio maana unaona hawa wahubiri wao ni wazinzi, ni waasherati, ni matapeli, ni wanyang'anyi, ni mashetani, lakini bado wanawasikiliza kuliko kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. Tunapoambia wapendwa, tukae mkao wa kuondoka. Je, umefunga mizigo yako yote? Kaa mkao mpendwa wa kuingia kwenye ndege, parapanda ikilia. Ile ndege mpendwa, sio hizi mnazosafia kutoka Marekani au Afrika kuja Marekani. Hapana. Maana inasema ile ndege ni kufumba na kufumbua. Mpendwa, tumebadilishwa, tuko mawinguni kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo uko tayari au wewe umeshikilia tu? Oh, sijazaa mtoto, sijaolewa, siwezi. Yesu usije. Oh, sijajenga nyumba nzuri sana yenye vyumba 8 10, kila mtu ajue na mimi ni mwanaume. Sina duka, oh, sijaanzisha biashara, sijaandika kitabu. Na kuuliza mpendwa, je, uko tayari akija mwana wa Adamu siku ya leo? Maana ametuambia wazi kwamba hakuna aijuae siku na saa ile. Na wengi wenu mnasema, oh, hiyo injili imehubiriwa miaka mingi. Sasa tangia injili hii ihubiriwe wamekufa watu wangapi? Kama wewe uko hai, unafikiri wewe ni bora kuliko waliokufa? Hata janga la korona lenyewe limepoteza maisha ya watu wangapi? Wewe kama uko hai mpendwa, acha kukimbilia mafuta ya kishetani kwa manabii. Acha kuwakimbilia hawa watu ambao wanakudanganya eti wanakufumbua macho ya kiroho. Hawakwambii kutubu dhambi, wanakwambia wanakuonyesha watu wengine walivyo wapotoshaji. Lakini cha kusikitisha, hawakuhubiri kwamba uache dhambi ukae mkao wa kuruka na kupaa angani akitokea Bwana Yesu Kristo, parapanda ikilia, unajua mimi naondoka, sibaki hapa duniani. Bado wengi wenu mnasubiri ule wakati wa mateso makubwa sana, hamko tayari kwenda. Parapanda ikilia, mpendwa, anasema in a twinkling of an eye, kufumba na kufumbua. Twinkling of an eye, my friends, kufumba na kufumbua, parapanda imelia. Pendwa, wewe una mke, hautarudi kuangalia mke wako kama hajatubu. Wewe una watoto hawajatubu, hawajaokoka, wanabaki. Rafiki zako ambao hawajampokea Yesu Kristo wanabaki kufumba na kufumbua. Sasa sijui umekaa wapi. Sasa alipoulizwa jamaa aliyepokea uponyaji, je, unamwamini mwana wa Adamu? Kumbe hakujua kwamba aliyemponya ni mwana wa Adamu, na amepitia maswali mengi mpaka akatupwa, akafukuziwa nje. Hawa Mayahudi na Mafarisayo wanamwambia, wewe usitufundishe sisi, toka, hata umezaliwa kwenye uchafu wewe, kwenye dhambi, toka hapa. Unatufundishaje? Tunajua Torati yote. Ulishaona mtu anakuambia wewe kwa kuwa haujui Biblia yote kwamba hauwezi, eti ni tatizo kubwa sana wewe. Hatufahamu kwa akili zetu, maana unapofundishwa na Roho wa Mungu mpendwa, sio haya ya kubabaisha babaisha. Unaona mtu anakwambia mimi nimesoma Biblia yote nikaimaliza. Sasa mbona bado unatenda dhambi? Sasa mbona bado unabariki dhambi? Nenda muangalie Papa Francis wa Roman Katoliki, si amesoma Biblia yote na vitabu vingine ambavyo vimefichwa huko ambavyo wewe na mimi hatujavisoma. Mbona anabariki dhambi? Mapadri wote mbona wameungana na yeye na kanisa lake? Ukiangalia makanisa ya Anglicana, makanisa ya Presbyterian, mbona wamekubali ushoga huo? Hao mapristi wao, hao maaskofu wao hawajasoma Biblia yote. Mpendwa, acheni kujidanganya, fuata Yesu, ishi maisha matakatifu. Wanaosema mengine ni wanadamu. Je, una Yesu? Unamfuata Yesu? Unamwamini Yesu au unaamini mtume wako anayewaponya, anayewanywesha maji mafuta ya upako, anayewapa vyumvi, anayewauzia nguo za ndani za upako? Ushirikina wa namna hii, wapendwa, Yesu anaponya katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Sasa wewe inakuwaje unapotoshwa na hawa wajinga wajinga hawa? Mtu kabisa unaona hapa hakuna Yesu, lakini tunawaambia ninyi wapendwa, mmepotoshwa katika mambo ya kiroho. Ninyi mmekuwa wafu katika mambo ya kiroho. Mnasema wewe, nimesoma Biblia yote, Torati yote yote naijua, kama Mayahudi walivyokuwa wanamwambia Yesu, we, sisi tunatokana na Abraham, tunajua Torati, tumeitunza. Ndio namuuliza, je, sisi ni vipofu? Wanamuuliza Yesu. Na ninyi tunapowaambia hivyo, nasema wewe, kwa hiyo wewe umesoma kuliko mhubiri wetu ambaye ana makanisa Amerika, ana makanisa Australia, ana makanisa Korea ya Kusini, ameenda mpaka China, ana makanisa Ulaya. Wewe, hatutishiwi na mambo kama hayo. Tunachotaka ni habari njema ya ufalme wa Mungu, na habari njema ya ufalme wa Mungu inasema tubuni dhambi, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Tubu dhambi mpendwa, zaliwa mara ya pili, kaa mkao wa kuondoka. Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba sisi ni wasafiri, tunapita duniani hapa.
Tajiri, uwe maskini, uwe hohehahe, yani uwe usiwe na mbele, wakuite wewe, wakuite mwanaume suruali sijui nini, yani wewe onekane choka mbaya, haina shida. Wewe kaa mkao wa kutoka na Yesu, akitokea tu unaenda naye. Haya mengine mpendwa ni ya kitambo, na ndio maana maandiko matakatifu yanatuambia kwamba haya ya duniani mpendwa tuyaone kuwa ni mavi. Hapa sasa ninyi ambao mmeshakuwa na ukengeufu mwingi, hapa ndo unasema wewe labda ni kwa sababu hauna kitu. Sina kitu, lakini ninaye Yesu, na Yesu ni zaidi ya mambo yote mpendwa. Maana ukishampata yeye umepata vyote, umepata vyote mpendwa. Sio kama wewe unayeamini kwamba oh, nikijenga nyumba, oh, nikioa mke wa namna hii, yani nitafurahi sana. Unamuoa huyo mwanamke anakutesa, unajikuta unaishi kwenye kajehanamu kadogo hapa duniani, hakuna amani. Wewe ni wanaume ambaye kichwa kiko kinazunguka hivi, akili hazitulii. Naenda nyumbani naanza kuambia wewe, nitakuacha wewe, ya unashindwa kunitunza vizuri ninavyopenda mimi. Unaanza kupanic. Eti unataka mwanamke mwenye umbile la namna hivi, shape nini, eti ndio utaridhika upate amani. Hauna Yesu, utaridhikaje wewe? Kwa hiyo wapendwa, tuwe na Yesu, tumfuate Yesu, tukae mkao wa kuondoka, mkao wa kuondoka. Huu sio muda wa kukaa na kusema kwamba sisi ni wakaaji wa kudumu. Najua umeenda Marekani wanakupa permanent residency au permanent, wanakuita permanent resident. Kwa hiyo mkaaji wa kudumu, wanakuaminisha wewe utakaa hapa utadumu hapa lakini bado kumbe kuna haki ambazo hauna wewe, hauna mpendwa. Na wewe kama hauna Yesu, kuna haki ambazo hauna hapa duniani. Japo ona wamekudanganya kwamba wewe ni mkaaji wa kudumu, kuna haki ambazo hauna kama hujampokea Yesu Kristo. Kuna nguvu ambazo hauna mpaka mpokee Yesu Kristo. Pendwa, tuendelee kusoma hapa sasa. Kamwambia nionyeshe nipate kumwamini. Yesu alipomwambia ndiye unaongea naye mimi hapa, jamaa akamwabudu Yesu Kristo. Sasa wengi wenu mtu umepokea ponyaji, unaanza kumtaja nabii aliyekuponya. Oh, nabii fulani. Ulishasikia marafiki zako, ulishawasikia marafiki zako, anakwambia ushawahi kwenda kwa nabii fulani ushawahi kwenda kwa mtume fulani, ushawahi kwenda kwa mchungaji fulani. Sasa mtu unajiuliza, unasemaje? Yaani siku hizi Yesu hajulikani. Utasikia oh, nabii fulani, oh, mzee wa pako fulani, oh, mtenda miujiza Nigeria, oh, Tanzania, oh, yuko Kenya, mara yuko Rwanda, mara yuko wapi, oh, nabii fulani. Eti ni waombaji ndio wanatenda miujiza. Hata unaenda wanaokuambia ni kubugibugi tu, akwambii usitende dhambi tena, fuate Yesu. Wanachokwambia tu eti mtolee Mungu ka kitu ka zawadi kwa kukuponya. Mimi nawaambia siku zote wapendwa, Yesu hana haja na pesa zako. Anataka wewe ukae ndani yake na yeye umpenda nafasi akae ndani yako. Mambo mengine weka pembeni hayo. Kwa hiyo jamaa akamwabudu Yesu.
Alafu Yesu akasema, nimekuja ulimwenguni humu kwa ajili ya kuhukumu, ili wale walio vipofu wapate kuona, nao wale wanaoona wawe vipofu. Pendwa, hapa Yesu sio kwamba anaongelea upofu wa kimwili, anaongelea upofu wa kiroho. Maana unaona hata huyu jamaa japo alikuwa kipofu wa kimwili, hata bado alikuwa na upofu wa kiroho. Maana aliponywa na Yesu mwana wa Adamu, lakini hakuweza kutambua aliyemponya ni nani mpaka Yesu aliporudi akamwambia, akaongea naye akamwambia, mimi ndiye mwana wa Adamu ambaye amekuponya wewe. Sasa na wewe mpendwa, utambue hilo katika siku ya leo. Unapotaka uponyaji, unapofuata uponyaji, lazima upokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote. Yesu aliyetufia msalabani akashinda kifo na mauti. Sasa unaona maombi wanaokuombea manabii wengi wa leo, pokea maji. Yaani hajasema cho hata kuomba hawaombi, anamwaga maji eti kanyaga kanyaga. Hivyo wapendwa, ninyi kweli si mmekufa kiroho? Pendwa, bora uwe kipofu kweli kweli kuliko kuona na kuwakimbilia watu hawa wanaowekea maji pale. Wengine wanawaosha ninyi, wanawaogesha, oh, vua nguo. Yani wewe huku nyuma mwili unaonyesha kanisa, nabii wako yeye, watu wanakuona nyuma, nabii wao mwenyewe, nabii yako anaona sehemu zako za siri, anakuosha eti uende ukaolewe. Hivi kuna upumbavu zaidi ya huu? Kuna ujinga zaidi ya huu? Yani mwanamke, mke wa mtu au binti hajaolewa, anavua na ribaba lingine eti limekinga kwa kitambaa, alafu anaoshwa sehemu za siri. Mwenye beseni, mwenye kindoo ndani ya kanisa, na watu wamekaa pale. Hivi hawa watu ni kweli wako hai? Hawa ni watu ambao wamesha kufa, na ndio makanisa mengi tunayoyaona. Na ndio maana hata serikali waanze kujiongeza miujiza ambayo inatendeka katika mambo haya ya giza, makanisa haya yafutwe duniani. Maana kama watu wanataka uponyaji, mtu unanyosha mikono, unatamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Popote uliposimama mpendwa, lazima upokee uponyaji. Sio ya kwanza kumvua mtu, unaangalia sehemu za siri. Na mtu limesimama, oh, ndiye baba, ndiye baba. Baba yako, baba yetu ni mmoja mpendwa, wa mbinguni. Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba amekuja humu duniani kwa hukumu, kwa ajili ya kuhukumu mpendwa. Na akasema hukumu hiyo ni kwamba, akasema hivi, ili wale walio vipofu wapate kuona, na hao mnaojidai kwamba ninyi mnaona mpate kuwa vipofu. Na hii ni kitu ambayo naiona katika dunia ya leo. Watu ni wasomi kweli kweli, wanaambiwa oh, njoo upokee maji ya utapata utajiri. Unashindwa kwenda kulima wewe, fanya kazi.
Ni jamaa limekaa kanisani, naambia sadaka, leta masadaka ndio Mungu atawabariki, mtaongezewa maradufu. Haufanyi kazi, Mungu ndo kuongezee tu upate vya bure. Na wewe ndo mzinzi mkubwa, wewe ndo mtenda dhambi mkubwa sana. Sasa nasema amekuja humu duniani kwa ajili ya kuhukumu, mpendwa, ili kwamba wale ambao ni vipofu, yani sisi ambao mnaona kwamba ni vipofu, tunahubiri injili za choka mbaya, injili ambazo zimepitwa na wakati, tupate kuona zaidi. Na ninyi ambao mnajidai, oh, tumesoma, askofu wetu amesoma mpaka Uingereza, akaenda na Marekani. Aliyekwambia Mungu anaishi Marekani ni nani? Aliyekwambia kwamba unapata Roho Mtakatifu Ulaya ni nani, mpendwa? Aliyekwambia kwamba Yesu anapatikana Israeli peke yake ni nani? Aliyekwambia kwamba Mungu anaishi sehemu moja ni nani? Wewe mtafute Bwana, mtafute Yesu mpendwa, anapatikana. Na huu ndio wakati sahihi, wakati sahihi mpendwa, sio kuwakimbilia wachungaji na manabii wa chumvi na upako mpendwa. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wamekuwa ni vipofu kipindi wao wanadhani wamesoma, wanamfuata mtu msomi, na ndio maana kuwapotosha ni kitu rahisi sana, kwa sababu hamweki imani zenu ndani ya Yesu. Badala yake mnawaamini watu kutokana na vyeo au na madaraja walionayo. The positions are the positions they are holding in society. Unajua huyo amesoma na Kiingereza kamo, basi akikaingiza, I am a man of God. I did my theology. I have a master's. I have a doctorate. Or I have a PhD. Oh, kwa hiyo watu wanaanza jamaa mwana theolojia mkubwa duniani, anaheshimika, anatambulika. Nenda huko, toka mbali, toka mbali huko, potelea mbali, anaheshimika. Pendwa, kujulikana kwa wanadamu, kuwa maarufu, na hii itawakosesha watu wengi mbingu, kama vile ninyi mnavyowafahamu mitume wenu, wachungaji wenu, manabii zenu na wengine wengi. Pendwa, tuendelee kusoma neno. Akasema hivi, baadhi ya Mafarisayo, huu ni mstari wa 40. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa karibu naye wakamsikia na kumwambia, je, kweli sisi ni vipofu? Yesu akawajibu, kama mngekuwa vipofu kweli, msingekuwa na hatia ya dhambi. Lakini kwa kuwa mnasema tunaona, basi mna hatia ya dhambi. Kwa hiyo mpendwa, kuwa kipofu sio jambo baya. Wewe ambaye haukimbilii haya unayoyaona kwa macho ya mwili na nyama, lakini unaonekana ni kipofu, yani wewe unaonekana uko nyuma sana, hauendani na mambo ya kiroho, yani haufuati mitindo ya kidunia, haujioni kwamba unajua kila kitu. Sio jambo baya, maana amesema bora angalau hawa jamaa wangekuwa vipofu kweli, na ndio maana akatumia hili neno kweli.
Wangekuwa vipofu kweli, akasema ingekuwa afadhali, maana hapo wasingehesabiwa au wasingepatikana na hatia ya dhambi. Lakini sasa kwa kuwa wao wanasema wanaona, akasema basi mna hatia ya dhambi. Na ndivyo ilivyo kwa wengi wenu. Oh, sisi tunaona yule ni baba yetu wa kiroho, nabii wetu, mtume wetu, askofu, baba askofu, oh, sijui nani. Na Yesu mmemweka wapi? Anasema nifuateni mimi, maana mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna yeyote awezaye kufika kwa Baba. Wao wanamfuata nani? Watu wengine wahubiri wanataka kukuaminisha wewe wafuate wao, wafanye. Hapana mpendwa, hata aonekane anafanya mazuri kiasi gani, sio kwamba unamwamini yeye. Hizo ni njia za kupotosha watu. Fuata Yesu, maana wewe mhubiri wako akifa utakuwaje? Utamfuata nani? Mfuate yule ambaye mpendwa ni yeye yule jana, leo na milele, asiyebadilika, aliyekufa akafufuka akashinda kifo na mauti. Kwa hiyo Mafarisayo walipomsikia amesema kwamba amekuja humu ulimwenguni au hapa duniani kwa ajili ya kuhukumu, ili kwamba walio vipofu wapate kuona na wanaoona wawe vipofu. Sasa ndo wakamwambia, kwa hiyo sisi ni vipofu eh? Na kweli ni vipofu, kwa sababu hawakujua au hawakutambua ule muujiza uliotendeka katika ulimwengu wa kiroho. Wakaanza wakajaribu au wakaanza kuficha jambo lile, wakataka wazazi wa yule mtoto waje waadhirishie watu kwamba hajazaliwa kipofu, lakini wakasema huyu ni mtu mzima na aseme yeye mwenyewe. Ni jamaa likasema kweli, na ndio inatakiwa wewe useme aliyeniponya ni Yesu. Oh Yesu, sina cha kukupa, lakini ninakupa maisha yangu yote, tawala. Atawale Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mpendwa, sio tena kukimbia kwa manabii na mitume, maana wengi wenu siku hizi mnafuata shetani. Na ndio maana hapa neno la Mungu mpendwa, ukisoma katika Yohana 10 kuanzia mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: mwizi huja ili aibe, kuua na kuangamiza. Mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele. Akasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa kuajiriwa sio mchungaji mwenye kondoo. Amwonapo mbwa mwitu akija, yeye hukimbia na kuwaacha kondoo, naye mbwa mwitu hulishambulia kundi na kulitawanya. Yeye hukimbia kwa sababu ameajiriwa, wala hawajali kondoo. Mimi ndimi mchungaji mwema, ninawajua kondoo wangu, nao kondoo wangu wananijua, kama vile Baba anavyonijua mimi, nami ninavyomjua Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Amina. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanatuambia wazi kwamba shetani yeye, huyu mwizi, huyu tapeli, huyu jambazi shetani, huyu ibilisi anakuja kwa nia ya kuiba, kwa Nia ya kuua na kwa nia ya kuangamiza. Na watu wengi muko katika hali hizi kwa sababu ya upofu wenu wa kiroho, kwa sababu mmekufa kiroho. Shetani alichofanya katika maisha yenu, ameiba, ameua, ameangamiza. Na ndio sababu maisha yenu wengi mnateseka, mnaangamia. Kwa nini? Ni kwa sababu muko katika mpango wa kishetani wa kujipatia wafuasi wengi wa kwenda nao motoni, wapendwa, kwenda nao jehanamu. Na shetani anatumia hawa manabii hawa hawa na mitume hao hao ambao mnawaona eti wanapowauzia maji, mafuta, wanatenda miujiza, sio hata kwa jina la Yesu Kristo. Na wengine wakitamka Yesu, hata wasemi Yesu, mara waseme Yesu, oh sijui Jesus, oh, wana mambo ya ajabu ajabu ya kuwapotosha ninyi. Lakini kwa kuwa mmeshatekwa katika ulimwengu wa kiroho, sio jambo rahisi kuondoka katika sehemu hizo. Nami ninakuombea katika jina la Yesu Kristo kwamba siku ya leo upate kufunguliwa, upate kufunguliwa na kuondolewa katika vifungo hivyo vya mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, uweze kuona nuru, uweze kuona tena na kutambua kwamba Yesu pekee ndiye wa kuabudiwa. Chochote unachokitaka mpendwa, hautafuti kutoka kwa mwanadamu mwingine, bali unaenda moja kwa moja kwa Mungu, maana ni kupitia jina la Yesu Kristo ambaye yeye anakuwakilisha wewe na mimi katika ufalme wa Mungu, na sio kupitia manabii, sio kupitia mimi, sio kupitia mitume. Oh, sio na pendwa, kama nimekuja kuhubiri kwako, oh, kama Yesu atatenda, atatenda mwenyewe. Asipotenda, sio kwamba sina Yesu. Maana watu wengi siku za leo, kama mhubiri hajatenda muujiza, kama mhubiri hajawauzia maji, hajafanya nini, mambo ya usanii, wanaona kwamba huyu mtumishi ana upako. Na ndio maana wengi wenu mmepotoshwa. Wachungaji ambao wanahubiri injili ya kweli, wanaokemea mienendo yenu na tabia zenu za zamani, unaona kwamba oh, wanawanyanyasa, wanawatesa. Kwa hiyo hawataki muwe na haki zenu za kibinadamu, muwe mashoga. Mnaona, mnasema hawa sio wachungaji wa kweli, na ndio maana mnafuata wachungaji, watumishi, wainjilisti, wahubiri, walimu wenu ambao wameajiriwa na vyama vya kifrimasoni kuwapotosha ninyi. Ndio mnawapotosha mnawafuata hawa wapotoshaji wanaopotosha mpendwa. Maana maandiko yametuambia wazi hapa katika Yohana 10 au mstari wa 11 amesema kwamba Yesu pekee ndiye mchungaji wa kweli na Yesu pekee ndiye kichwa cha kanisa. Na ndiyo maana wahubiri hawatakiwi kuhubiri mambo mengine ya mizaa mizaa. Mpendwa, toweni, toweni kwa ukubwa, toweni kwa wingi, ndio Mungu atawabariki. Tubu dhambi wapendwa, acheni matendo maovu. Pendwa, tukisha kuwa watakatifu tuna enjoy mambo ya watakatifu, wale watakatifu. Haya mengine ya kusema masadaka au jatubu dhambi, hawa ni walioajiriwa, sio wachungaji wa kweli. Na ndio maana lolote likitokea, yeye kama ni hata kanisa kufunga nafunga, maana alishapata alichokuwa anakitafuta. Wanawaambia wengine, wanawaambia wazi wazi, anakuambia mimi Nafanya au nahubiri yale yanayonifanya mimi nifanikiwe kwenye maisha, afanikiwe. Na wahubiri wengi, watumishi wengi wanatumika ili kwamba wafanikiwe, wapate pesa. Na wewe kama ni mmoja kati ya watumishi wa namna hii, unamtumikia shetani, sio Mungu wa kweli. Maana siku hizi za leo au siku tulizo nazo, unakuta waumini ni masikini sana kweli kweli, hawana chochote, lakini hawa hawa siku zote ndio wanaoambiwa toa sadaka, toa kikumi, fanya hivi, michango, mpaka watu wameanza kulemewa na mizigo ya Yesu. Na kipindi yeye amesema nira yake ni nyepesi. Mizigo ya Yesu mpendwa ni kama bawa, hata bawa ni zito. Anasema ni laini. Lakini sasa hivi watu wametwishwa, wamelemewa na mambo ya Yesu mwenyewe aliyesema kwamba huku kwake hakuna mizigo mizito. Ndio maana akasema waliolemewa walete kwake, wampe yeye abebe hiyo mizito, awape ya kwake ambayo ni nyepesi nyepesi. Mpendwa, sasa ninyi watumishi, mbona mnawatwika mizigo mizito sana? Michango, masadaka, wawanunulie gari, wawanunulie pikipiki, au sijui wajengee nyumba, au wafanyeje? Wapendwa, Mungu ndiye amesema hivyo. Mungu ndiye amewambia mhubiri injili hizo za mafanikio. Achani kama wanatenda wao wenyewe, watende kwa kupenda, au kama Mungu amefungua njia, utaona muujiza unatokea wa aina hiyo, lakini sio hii ya kuwabebesha mizigo hawa watu hawa waumini wenu wanaofuata. Na wewe nakwambia wazi, kama uko kwenye makanisa hayo yanayo ambayo yana michango, yani sadaka, mchango wa kumsomesha mtoto wa askofu, au mtoto wa askofu anaumwa, toweni mchango, askofu hana kazi. Aha, kwa hiyo nataka sisi tumwajiri askofu. Uliposema unaenda kumtumikia Mungu, ewe mtumishi mwenzangu, wewe unahubiri kama mimi, kuna mtu hapa duniani aliyekuita akasema, wewe nenda, njoo njoo tuhubirie sisi. Si wito ambao ulipata sauti ya Mungu, ulisikia ndani yako Mungu anasema nitumikie, hubiri neno. Sasa siku za leo mnawaambiaje watu injili za kutoatoa na mafanikio fanikio? Na unajua kabisa mwanzoni Mungu alisema na wewe, anakwambia wahubirie watu watubu dhambi. Lakini sasa hivi wote mmegeuka kuwa wachungaji wa mishahara, au asilimia kubwa, waliobaki ni wachache sana. Anataka yeye atembelee zile gari za kifahari za matajiri kwa sababu ni askofu, na huyo askofu hata haji kijimboni kwenu au ninyi wa vijijini huko hamuoni hata askofu wenu. Na huyu ndo anasema namtumikia Yesu. Yesu gani? Yesu aliyekuwa na twanga miguu, piga safari, watu wanamvusha kwenye mitumbwi au boti zao kutoka ng'ambo ya bahari kwenda ng'ambo ya bahari, anaenda kuhubiri, ana njaa anahangaika. Lakini ninyi vyote mmejikusanyia wenyewe, na ndio maana maandiko yamesema ni watumishi wa mishahara, na hawa ndio wanafuatwa na watu ambao wamekufa kiroho, watu ambao wamekuwa vipofu wa kiroho. Kwa hiyo mpendwa, bora wewe uonekane kipofu kweli, na hauwafuati watu hawa, bali unamfuata Yesu. Unafuata taratibu na mifumo ya utawala wa kimungu, ambapo kuvaa kwako ni reflection ya Yesu Kristo. Unamreflect Yesu Kristo. Hey. Yani hata watu wanavyo wakiona unavyovaa. Lakini Wakristo wa leo wanakwambia wewe acha kuhukumu. Yesu, Mungu haangalii nje. Na ushasikia Wakristo wa leo, mhubiri kama nahubiri neno moja mara nyingi au neno fulani linajirudia kwa mtu, kwa mhubiri fulani au mtumishi, wanamwambia yani na huyu amezoea kuhubiri hiyo neno tu. Hawa ni watu ambao wamekufa kiroho, watu ambao ni vipofu wa kiroho. Maana ule unakuwa ni kama unabii kwako mpendwa, lile neno ambalo linajirudia mara kwa mara. Kuna watu ambao ni walengwa, labda hata wewe mwenyewe unaanza kusambaza midomo midomo hiyo, labda wewe mwenyewe ndio unayetenda hiyo dhambi ya uzinzi, uasherati, umaraya, uchawi, usengenyaji, uongo, utapeli, ujambazi, unapokea rushwa. Wewe ndio unaowatesa, wewe ndio unaonyanyasa wananchi, na unakaa humo humo ndani ya kanisa. Cha kusikitisha sasa, makanisa yenu haya yameona watu wamesoma kweli, ni wajuaji, watu wanaoona, yani wanasema wanaona hawa wamesoma. Kwa hiyo hubiri injili ambayo iko kwenye level ya maono yao, yani inayoendana na jinsi wanavyoona wao. Kwa hiyo wapendeza wanadamu na sio Mungu tena. Hawa ndio watumishi wa mshahara walioajiriwa, wachungaji ambao sio wa kweli. Wapendwa, japo maandiko yanasema wachungaji, na wewe unaweza kuwa ni mhubiri, una watu wanaokusikiliza, wanaofuata mahubiri yako tayari, na wewe unachunga watu. Sio kwamba kwa kuwa wale watu hawajakupaka mafuta eti wewe sio mchungaji. Mpendwa, ukishapakwa mafuta na Yesu, haya mengine ni mifumo ya wanadamu, Maana siku tulizo nazo, utaenda eti wanakupaka mafuta, wanakupaka Freemason, utaanza kuhubiri injili za kutoa na kubarikiwa. Au waambie watu wawe malaya, wazinzi, kwamba haya ni makosa ya kawaida. Utaanza kuambia watu eti waoe wanawake wengi, eti hakuna shida. Kwa hiyo ukishachaguliwa na Yesu, ukishapokea ule wito, ukishakubali ule wito, ile sauti inayokuambia nenda uhubiri ukemee dhambi siku zote. Hata kama ukihubiri siku zote injili yako unasema wapendwa, acheni dhambi, yaani hiyo ndio injili bora. Niwaibie siri wapendwa, siri ya injili ya kweli ni kukemea dhambi. Kukemea dhambi, sio hao walimu wenu, mimi vifungu jinsi ya wei, hao watu wazinzi, hao watu wachawi, mpaka wanaroga madhabahuni. And you are telling me that they are going to receive God's blessings. Eti watoe tu. Na ulishaona kwenye dini nyingi leo mtu akiwa ni mtoaji mkubwa, vyeo vinapanda kweli. Hata awe ndo anabaka na waumini, anazini na waumini humo, watu wanamfichia siri au wanasema usimseme. Hata waumini wakienda mbele kumwambia mchungaji, anasema tutaliangalia, tutalichunguza kwa kina. Alafu mnasubiri na kusubiri na kusubiri, hakuna matokeo, hakuna hatua yoyote. Na kipindi neno la Mungu linatuambia yeyote anayetenda dhambi hataki kurekebika, mpendwa, toke, yani fukuza, huyo sio mmoja wetu. Watu wale wanakwambia akuwa na upendo, onyesha upendo, hubiri kwa upendo. Kwa wanadhani upendo ni kurahisisha au na kuzitukuza dhambi zao Hapana mpendwa, upendo wa kweli katika injili ya kweli ni kuambia wanadamu waache dhambi, kemea dhambi, waambie watu wamfuate Yesu Kristo, sio kanisa, sio nabii, sio mtume, sio askofu, sio padri, sio Papa Francis. Wasifuate mwanadamu wala sio mimi. Sote tumfuate, tumwangalie yeye aliye mchungaji wa kweli, maana yeye pekee ndiye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yako wewe na mimi mpendwa. Sasa wewe ujichunguze mpendwa, je, umekufa kiroho? Je, una upofu wa kiroho au unapenda uitwe akipofu kweli, yule ambaye anasikiliza sauti ya Yesu na kumfuata yeye, na hakuna mengine unayotaka. Unachokitaka tu katika dunia yote ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Haya mambo ya utajiri, kubarikiwa, kuinuliwa, kufanyaje, waachie hao viongozi wa vipofu ambao ni vipofu pia. Pendwa, ubarikiwa kupokea ujumbe huu, na niamini kwamba umebarikiwa pia. Wape ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba na wao wabarikiwe. Mpendwa, na kubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.